Kiachana na hayo, kwingineko ni kwamba naibu rais William Ruto amemlaumu mpinzani wake na kiongozi wa mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kwa madai ya kuvuruga mpango wa serikali ya Jubilee kwa ajenda nne kuu. Aidha, Ruto katika kampeni zake katika kaunti ya Kiambu nyumbani kwa Rais Kenyatta amemshutumu Raila kwa masharti yake kwa tume ya IEBC akidai kwamba ni dalili za wasiwasi wa kutofaulu katika uchaguzi mkuu ujao, huku akimtaka kupambana naye badala ya tume ya uchaguzi nchini IEBC. Vilevile mrengo wa kupambana naye badala vilevile huo mrengo wa Kenya Kwanza umezindua vituo katika kaunti zote 47 ambavyo vitakuwa vikitumiwa kufuatilia maswala ya uchaguzi nchini Agosti 9.
Unajua tulikuwa na mpango ya Big Four, si ni kweli? Na hiyo mpango ya Big Four ilikuwa na mambo ya kilimo, ilikuwa na mambo ya mbolea, ilikuwa na mambo ya mbegu. Lakini wakati mtu ya kitendawili alikuja kwetu, akakuja akasambaratisha hiyo mambo ya Big Four, akatupeleka huko kwa mambo ya BBI, akatusukuma kwa rege, alafu akaanza kuwa na kiburi.
We have 47 county desks that are fully manned to provide liaison between the secretariat and the counties. We will be providing that particular support as we finalize the campaign, but also as we prepare the agents, as we prepare the voters for the day that they will be voting.